Mimi hujaniuliza ndo maana kwa kinyongo sababu gani? Ninapokuwa natiririka naongea ukweli, lakini napokuja kwenye kuongea ukweli inabidi ule ukweli wangu mimi mtu afanyaje? Aupime na uchuje. Bwana mtu kaongea hivi kwa sababu gani? Lakini kikubwa tumekuja kwa sababu Simba ni timu yetu. Tumekuja uwanjani dhidi ya Namungo, tunaenda kukutana na timu ngumu na timu bora yenye kocha mkubwa. Sababu Juma Mgunda nani asomjua Tanzania hii? Juma Mgunda anajulikana. Boli litembee linatembea kweli. Maana yake Simba tukienda kwenye mechi ya leo na Namungo, tukaheshimu Namungo, sije katokea kama wenzetu walioenda Mbeya City wakasahau viazi.
Kuna watu jana wamesahau viazi.
Viazi wamesahau, kuna wamesahau vitunguu sababu kwa unapatikana vitunguu sana kwa wingi. Unaambiwa wameviacha kwenye gari. Kocha kakimbia, unaambiwa baada ya kuondoka na nini akaondoka na ndege. Aibu ya jana hiyo.
Lakini si wanasema mpira una matokeo matatu.
Mpira wa matokeo matatu, lakini kuna timu ambazo zinafanyaga wao matokeo yao wanataka matokeo hili moja tu pointi 3 kama Yanga nyuma mwiko. Kikubwa unachohitaji kusema kitu kimoja, walipoingilia wao na sisi ndo tulipofikia.
Walipoingilia wao,
Na sisi ndo tunapopitia. Kwa sababu gani?
ukiwa na tafsiri gani hapo mzee wangu?
Ni tafasiri ambayo mwaka jana au miaka minne waliochukua wao ubingwa walitutesa sana. Umeelewa? Mimi mzee wangu ni kwamba kweli tumepigika sana, kama mikwaju tuliokula mgongoni tumekula sana mara sita, maana yake inatosha. Maana yake kama mwanafunzi kapigwa sana inatosha, unabidi ufanyaje? Unyooke. Simba tumenyooka.
Lakini na walisema wataendelea kupiga kichwani msimu huu.
Hakuna kama mimi mzee wa ungo nipo na nimeshayaona haya na tushajua tunapitia wapi, mambo yote wanayofanya tushajua tuwakwepe wapi na tuwadhibiti wapi. Yanga mwaka huu mechi yao ya mwisho ni mechi ya ngao, kuchukua ngao, kwa sababu sisi tumefikiria tukichukua ngao litaenda kutozea, sababu lile ni bao tu.
Kwamba mmeshtuka mapema.
Tumeshtuka lile bao kwanza lenyewe limeoza. Umeelewa? Sisi tunachokihitaji ni kombe la ligi kuu NBC Premier League. Umeelewa? Ndio tunachokitaka sisi mashabiki wa Simba.
Na ambapo jana mtani kaangusha alama tayari.
Mapema tu.
Nyie kwani una tafsiri gani?
Sasa tafsiri hii inaonyesha kabisa ndo kwanza asubuhi hujapiga mswaki una vidonda. Yanga hajapiga mswaki ana vidonda.
Kwamba mapema sana.
Mapema. Yaani na msemaji wao ile miwani itadondoka sana. Sana paka miwani muda mwingine anaitikisa tikisa anafanya fanya hivi. Basi ile miwani itadondoka sana kwa mwaka huu. Na nakupa kabisa hii Ally Kamwe ataomba kustafu. Akimuona mtoto wa Kimakonde amechukua ubingwa na anaongea. Ahmed Ally hajachukua ubingwa lakini sifa zake kama mtu aliyochukua ubingwa.
Lakini Young Africans wamepoteza pointi alama 2. Wao wanaonekana kama hawana pressure, wengine wakienda mbali kwamba huenda pointi zao walizoacha jana wakazichukua kwenu.
Ujue umaskini unakujaje? Umaskini ni pale unaposema mimi nimepoteza sasa hivi nitaenda kupata tena kesho. Hiyo ya kesho umeiweka wewe. Wewe Mungu. Wewe ndio unaopanga matokeo.
Kwamba hapo umaskini unapoanza kuja hapo.
Umeelewa? Ndio umaskini unapokuja. Maana yake Yanga tunachokisema wasidharau Simba. Simba amecheza na Yanga, Simba ameonesha uwezo, utofauti kwenye kushinda. Kama unavyoona Simba alivyocheza na Gaborone, Simba ameshinda, amepita, lakini Simba akachezewa mpira. Kweli si kweli? Maana yake hata Yanga vile vile waiogope Simba kuifunga hiyo mara sita isije ikatudhalilisha sisi wakawadharau Simba. Simba vile vile wanavyofungwa maana yake wanaenda kujifunza, umeelewa? Ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba, kufungwa kwetu sisi ni funzo. Tumefungwa na Yanga na tukasema iwe ndio ya mwisho kufungwa na Yanga. Umeelewa? Tunachokihitaji sisi ni kombe la ligi ya ndani. Mwaka jana tumelikosa chupu chupu mechi ya mwisho kwa mabingwa tumecheza na yeye mwenyewe Benjamin Mkapa. Mechi ilikuwa sitofahamu, maana yake ile mechi nakupa tu. Kama wachezaji wangeandaliwa, kama aliambiwa kama mechi itakuwepo, Simba alikuwa anaenda kumfunga Yanga, nakupa.
Hizo unanipa za ndani.
Lakini hizi na ndani nakwambia, lakini wachezaji wametoka kuamshwa waliopolala. Wakaenda kukutana na Yanga ambao walishajipanga na mechi.
Na kwamba wachezaji walikuwa hawana muda na mechi.
Mpaka inafika saa 7 ndo wachezaji tunatangaziwa kama mechi ipo. Si unakumbuka kaka? Simba wa mechi walisema hawatocheza. Lakini wachezaji wamekuja kuamsha muda mwingine hata nani alikuwa hajacheza wala hajapiga mswaki. Akaambiwa mechi ipo. Wamekuja na basi hapa kinyonge. Umeelewa? Ninachohitaji kusema kitu kimoja tu. Mashabiki wa Simba, timu tunayo na tunabidi tutambe nayo. Jean Charles Ahoua, kuna Soa, kuna Rushine De Reuck, kuna Maema, kuna Ayubu yule kipa, umeelewa? Manake tuna nani? Kuna Nabi Kamara, umeelewa? Manake tunaposema Simba imekamilika. Umeelewa? Wale waliotoka wazee wameenda kwao sasa hivi wanajuta. Nakupa siri. Mohamed Shabalala atapewa talaka muda si mrefu.
Bwana nikushukuru sana.
Nashukuru kaka.